Huyu binti yangu toka nimeanza kumlea haijawahi kumtokea hali kama hii. Sasa cha kufanya hapa baba, tafuta usafiri tumpeleke hospitali haraka.
Sawa. Jay. Ndugu yangu hapa nyumbani na mgonjwa, naomba uje mara moja. Ah, sawa.
Unajua nini ndugu yangu? Hii dunia inaenda kasi sana.
Vipi?
Yaani huwezi amini yule mwanaume ambaye tulimwozesha na Zuu pale, sio mpenzi wake kabisa.
Sasa imewezekana vipi?
Ndio hivyo kaka ndugu yangu.
Lakini unachokiongea ni kweli au ndio hivyo kwa sababu unampenda?
Yaani kitu usichokijua kwamba mimi katika akili yangu Zuu nimeshamtoa kitambo sana. Hayupo kabisa katika mawazo yangu.
Kwa nini sasa?
Na stori nyingine ambayo wewe usiyojua, yule Zuu wenyewe pale alipo ni mjamzito.
Mjamzito?
Na isitoshe sasa, ule ujauzito sio wa ule mshikaji.
Sasa ndugu yangu wewe unachokilalamikia hapo ni kitu gani? Kwa sababu wewe huoni kama imekuwa kwako ni afadhali?
Sasa ndio maana ndugu yangu nakwambia mimi nishamtoa akilini kwa sababu wenyewe ulikuwa ni msala. Ina maana hata kama namtaka naenda kulea mtoto wa watu mimi.
Pole sana ndugu yangu. Mimi nikupe pole bwana.
Yaani baada ya kunipongeza unanipa pole?
Ni ukweli uliojificha, ni ukweli uliojificha, ndo unaoniliza. Ni ukweli uliojificha, ukweli uliojificha, unaoniumiza. Ni ukweli uliojificha, ni ukweli uliojificha, ndo
Kama ulivyosikia, madaktari wanasema mke wako haumwi chochote, na wameangalia kila kipimo, Zuu hana tatizo lolote. Lakini sisi tunavyomuona huyu ni mgonjwa baba. Sijui unanielewa mwanangu? Sasa hapa mimi nimechanganyikiwa kabisa. Tunafanyaje baba?
Yaani baba, naweza nikasema kwamba mimi ndo nimechanganyikiwa zaidi yako. Yaani akili yangu haifanyi kazi hata kidogo. Nashindwa hata kung'amua. Tufanye nini ili tuweze kumponya? Lakini baba, unajua na maustazi wengi sana. Unaweza ukamtafuta hata ustazi mmoja akaja kumpa visomo, kumwombea hata dua. Naweza nikamsaidia baba yangu.
Sawa. Labda niseme hivi. Niache kwanza nirudi nyumbani. Niende nikatafakari vizuri sana. Kwa sababu unajua nimechanganyikiwa. Kwa nikatafakari nikabawabu. Alafu mimi nitakujuza.
Sawa baba. Mimi naomba jitahidi sana na kutegemea.
Haya. Hamna shida.
Sawa baba.
Yeah. Ni kweli gani uliojificha? Yangu ndoa imegeuka vita. Ni ukweli uliojificha, ni ukweli uliojificha, ndo unaoniliza. Ni ukweli uliojificha, ukweli uliojificha, unaoniumiza.
Nilikuja hapa kuweka mambo sawa.
Hakikisha hakuna mtu yote anayejua hili. Hii ibaki kuwa siri yako tu. Umenielewa?
Sawa baba, nitafanya hivi.
Mimi naondoka.
Basi utamsalimia mama.
Vipi kaka?
Fresh.
Ujue kaka, mambo ambayo yanaendelea hapa nyumbani hata mimi mwenyewe najionea. Sababu tumejaribu kumpeleka hospitali, tumeambiwa hana tatizo lolote, kifupi yani hana ugonjwa wowote, wakati kiuhalisia anaonekana anaumwa. Hivi kaka, kama sio Swahili ni nini? Kaka, huu utakuwa ni ushirikina. Hebu tujaribu kwenda kwa mganga, huenda atapata nafuu.
Unajua mdogo wangu Samiri, pumbavu. Hakuna siku uliongea point kama siku mdogo wangu. Na sikutegemea kama utaongea maneno kama haya. Sasa huo ndo unaitwa wanaume. Na huko ndo kukua. Yaani mwanaume unatakiwa uwe hivyo. Na unatakiwa ujue kwamba jambo hili liko vipi na lile liko vipi. Sio kila siku unaongea upuuzi upuuzi tu. Sasa mimi nikushukuru kwa kuweza kunifumbua macho na kuweza kung'amua juu ya hili jambo. Mimi nakushukuru sana Samiri. Sasa ngoja niingie ndani. Nikitoka nijue tunafanyaje.
Ni ukweli gani uliojificha? Yangu ndoa imegeuka vita. Ni ukweli uliojificha, ni ukweli uliojificha, ndo unaoniliza. Ni ukweli uliojificha, ukweli uliojificha, unaoniumiza.
Hapo hapo kabla hujaingia ndani, nataka kujua umetoka wapi.
Kila jambo zuri linahitaji muda kulijua.
Hiyo imekuwa ni kawaida yako. Kila siku unatoka unaingia, alafu huwa uniagi. Na nikikuuliza, oh, bado mambo utajua vizuri babu. Kwa nini lakini eh? Kuna nini kinaendelea hapa? Mbona mimi sielewi?
Utajua, lakini sio kwa sasa.
Kwa lini sasa?
Samiri, nimeingia ndani ili tufanye mpango tuelekee kwa huyo mganga. Sasa wewe umekaa tu huku ndani. Kuna shida gani?
Shida sio kwenda kwa mganga kaka.
Shida nini?
Shida ni hii picha. Huyu alipo upande wa kushoto ni mimi hapa. Je kaka, huyu ni nani?
Sikia mdogo wangu. Kwa sasa tushughulikie hili swala la shemeji yako. Kuhusu hii picha, Tutaongea na nitakuelekeza kila kitu. Nadhani tumeelewana.
Sawa. Ila tukirudi kwa mganga nahitaji kujua huyu ni nani.
Usijali, utajua kila kitu. Naomba tuondoke.
Ah, Bazula, wewe tena?
Ndio mimi.
Ah, unatoka wapi huko?
Ah, natoka hivi naenda kumwangalia jamaa yangu mmoja hapo mbele hapo mara moja. Niambie.
Ah, nakuona. Mpendeza.
Umependeza?
Eh.
Mbona hata wewe umependeza?
Ah, sikupiti wewe bwana, ona ulivyo. Mpaka nimekupenda unajua.
Ah. Kiama nini na wewe? Wewe umenipenda mimi?
Wewe na binadamu una haki ya kupendwa.
Mambo yote yapo? Yaani namaanisha mambo yote yapo.
Jamani. Kama utakavyo wewe.
Ndizi mzuzu hii jamani.
Bazu bana. Niambie.
Ndizi mzuzu hii jamani. Bahati gani? Sasa una simu wewe?
Mke wangu, mimi ndo nimerudi safari. Baada ya kuingia ndani wewe umetoka nje. Na unajua mimi sijala, njaa inaniuma, hutaki kupika. Tatizo nini bibie?
Sasa mimi napika chakula kwa furaha gani? Eh? Kwa amani gani ndio kupo ndani? Mwanaume unatoka, unarudi, unaondoka, huniagi wala uniambii chochote, unishirikishi chochote. Na hata nikikuuliza hunipi majibu mazuri. Hivi mimi nitakuwa na amani ya kukaa kitako kupika chakula kweli? Kweli? Na mimi ninavyoona hizi dalili dalili tu za kutaka kuongezewa mke wa pili. Kwa sababu unavyoona nenda rudi, yani kuna dalili zote za kuongezewa mke wa pili. Basi bora uniambie ili nijue, hata mimi mwenyewe nijue najipangaje na mpokeaje mwenzangu. Kuliko nafichwa fichwa tu nafichwa fichwa kweli.
Mke wangu, mbona unafika mbali sana? Unajua kwa kulikofika ni mbali. Haya mambo ya mke wa pili na mimi wapi na wapi? Eh? Lakini kama haitoshi, hivi kweli mimi nikuache kisura mrembo kama wewe kweli? Nitafute mke mwingine? Ah, mama watoto wewe. Usifikirie huko bwana.
Sasa kwa nini unanificha?
Usiwe na wasiwasi mke wangu. Kuna mambo utayajua tu. Ondoa.
Lini?
Utayajua. Na kuhakikishia utayajua. Lakini ondoa hofu. Wala usiwe na haraka. Basi kipenzi changu njoo.
Karibuni. Vijana, mna matatizo makubwa sana.
Nimekosa msaada, tamaa zimenizonga, nilitafuta maisha hatimaye leo naangukia kwa waganga.